Mtakatifu, asante Bwana kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Umetoa neema hii Mungu kwamba watoto wako tuweze kuwepo madhabahuni pako. E Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu uonekane Mungu katikati ya ibada hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika madhabahu hii ambayo Mungu umeichagua jioni ya leo, ya kwamba watoto wako Mungu tuweze kusimama. Mungu tunakusihi wewe peke yako ukasimame, e Bwana. Mungu tunakusihi wewe peke yako ukaonekane Jehova, ukajitukuze na kujitwaria utukufu wako e Bwana. Tukazione mbingu zako Mungu zikifunguka kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti e Bwana. Mungu tukuone wewe Jehova Shama, na ni siku ya mwisho ya mwezi wa 11 Jehova. Roho Mtakatifu, hamu ya kila mmoja ni kukuona wewe Mungu jioni ya leo ukijitukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaomba e Bwana, nisinene kwa akili zangu, bali wewe unene Jehova Shama. Ujitukuze Bwana, useme na kila mmoja mmoja, na mimi pia useme nami e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, najikabidhi kwako na ninaachilia ibada hii mikononi mwako Mungu, tukikutukuza na ukubariki na kuinua Jehova Shama. Amen. Watumishi wa Mungu, najua tuna dakika chache sana kama si nusu saa, lakini kwa kuwa zingine tumezitumia kwa maombi ya huko mwanzo, sijui kama zitafika nusu saa, lakini Mungu atusaidie. Wakati naendelea kutafakari, nikapata kichwa kinasema uzuri wa Roho wa Bwana kukaa ndani yako. Uzuri wa Roho wa Bwana kukaa ndani yako, ama Mungu kukaa ndani yako, ama uzuri wa Roho wa Bwana kukaa ndani yako. Kwa ni vile ambavyo Mungu anaweza kukusaidia ambavyo unaweza ukaandika. Kwa ni tuvichwa twingi twingi kidogo. Uzuri wa Roho wa Bwana kukaa ndani yako. Lakini au unaweza ukaandika Mungu, uzuri wa Mungu kukaa ndani yako, lakini ni maana ile ile, kwa sababu ili Roho wa Bwana kae ndani yako, hawezi kukaa ndani yako kama Mungu hajakaa ndani yako. Kwa hiyo uzuri wake ni upi? Uzuri wake ni upi? Na Mungu akanipa mstari kitabu nafikiri tunasomaga sana na sana sana, na asilimia kubwa wengi ni wasomaji wa Biblia. Kwa hiyo hata hili neno wengi tunalisoma sana. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37, nafahamu wengine tunaandika Mwanzo 41:37, lakini pia Mwanzo 41:37, lakini pia Luka 4:18, Luka sura ya 4 ule mstari wa 18. Na nitaomba wakati huu tutaanza na Luka sura ile ya 4 ule mstari wa 18. Mahali hapo Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Lakini anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Na ukisoma ukiendelea huko mbele, huo mstari unaoendelea unaweza usiwe rafiki sana kwa siku ya leo, lakini unaweza ukaendelea ukasoma na huko mbele. Na wakati naendelea kutafakari Mungu katika mstari huu, ndipo nikapata neno hili kwamba uzuri wa Roho wa Bwana kukaa ndani yako. Kumbe Mungu akikaa ndani yako, ama Roho wa Bwana akikaa ndani yako, Kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviachilia kwako. Kwa hiyo hata wewe Roho wa Bwana akikaa ndani yako, cha kwanza lazima utakuwa huru, utakuwa huru na utajiona ni mwepesi. Kwa nini? Kwa kuwa Roho wa Bwana amekaa ndani yako. Lakini atakapokufanya wewe kuwa huru, atakapokufanya wewe kuwa mwepesi, haachilii tu kwa ajili yako peke yako, anaachilia na kwa ajili ya wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia pia kwa ajili ya wengine, na ndio maana anasema amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa. Kwa hiyo wewe ukiwa huru, kwa kuwa Roho wa Bwana amekaa ndani yako, kwa kuwa Mungu amekaa ndani yako, amefanya wepesi kwako, haujafungwa, hauko ndani ya vifungo, umekuwa huru, ndipo na wewe unaweza ukapata nafasi na neema ya kutangaza msamaha kwa wengine, lakini unaweza ukapata neema ya kuwatangazia wengine kwamba sasa mlikuwa mmefungwa na mnaenda kufunguliwa. Hawafunguliwi kwa ajili ya jina lako, hawafunguliwi kwa ajili ya uweza wako, wanafunguliwa kwa uweza wa Mungu uliokaa ndani yako. Wanafunguliwa kwa ajili ya nguvu ya Mungu iliyokaa ndani yako. Wanafunguliwa kwa ajili ya Roho wa Bwana aliyekaa ndani yako. Kwa hiyo Roho wa Bwana akiwa amekaa ndani yako, unaweza ukatangaza msamaha kwa ajili ya mtu mwingine. Unaweza ukatangaza msamaha kwa ajili ya mtu mwingine, lakini unaweza ukamfungua mwingine ambaye amefungwa. Na tunapozungumza kufungwa, Biblia haijasema tu kwamba waliofungwa gerezani, inasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo unaweza ukafungwa na vitu mbalimbali, unaweza ukafungwa na vitu mbalimbali, unaweza si tu kufungwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafungwa na roho tu fulani ikawa imekufunga. Ni kweli unaomba, unatamani utoke hatua fulani uende hatua nyingine, lakini unashindwa kutoka hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna kifungo fulani ambacho kimekufunga na hauwezi ukajinasua, kwa sababu Roho wa Bwana hajakaa ndani yako, kwa sababu Mungu hajaonekana ndani yako. Kwa hiyo, lakini pia anasema kwamba na vipofu kupata kuona tena. Mungu atusaidie sana. Nimesema mstari huu tumeusoma sana, lakini sijajua Mungu ana makusudi gani kuachilia neno hili, na kulikuwa na maneno mengi sana ambayo nilitamani labda jioni ya leo ya tusimame nayo, na hata hivi namshukuru Mungu amenitia nguvu na kunipa neema hii. Sasa anapozungumza na vipofu kupata kuona tena, nimezungumza kwamba unaweza ukafungwa, unashindwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata huduma ikifungwa inaweza isipate nafasi ya kupenya, inaweza isipate nafasi ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ikiwa waliobeba maono ya huduma Roho wa Bwana hajakaa ndani yao. Kwa hiyo unaposhuhudia siku ya leo, mtumishi anasema tunamtukuza Mungu kwa maana tangu tulipoanza mpaka hivi leo tunamuona Mungu, na watu wanashuhudia kila mara tukikutana kwenye ibada, watu wanashuhudia, watu wanamtukuza Mungu. Ni ishara kwamba watumishi ambao wameibeba hii huduma, siwasifii, lakini ni ishara kwamba watumishi ambao wameibeba hii huduma, Roho wa Bwana yuko ndani yao, kuna mafuta fulani yako ndani yao, na ndio maana tunaona kazi ya Mungu inasonga mbele, tunaona mabadiliko, tunaona mpenyo. Unapokuta watu wanajitoa, watu wanafunguliwa, watu wanajitoa, wanaguswa kwa ajili ya hiyo hiyo huduma, wakati kuna wengine wanatamani sana wafanye huduma kama hii, lakini hawawezi. Kwa nini? Kuna mahali imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wanatamani wafike mahali fulani, wanaona vitu fulani, lakini hawawezi kuona. Biblia inasema na vipofu kupata kuona tena. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Na neno hili ninaogopa ninapoliona hivi, ninaogopa kiuhalisia. Anaposema na vipofu wapate kuona tena, Roho wa Bwana akiwa amekaa ndani yako atakusaidia kuweza kuona, atakusaidia kumfungua hata yule ambaye haoni apate kuona. Sasa sio wote ambao leo wanatamani kufika kwenye malengo fulani lakini wanashindwa kufika. Sio kwamba wote wanapenda, sio kwamba wote wanapenda. Na kuna majira walikuwa wanaona, na kuna majira walikuwa wanaona fursa, na kuna majira walikuwa wanaona, lakini leo wamefungwa. Leo macho yamepofushwa. Macho yanaweza akapofushwa na adui, macho yanaweza akapigwa upofu na adui. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ikiwa mtumishi wa Mungu Elisha aliwapiga upofu wale waliokuwa wanaenda kumtafuta, waliokuwa wanaenda ili wamkamate Elisha pamoja na mtumwa wake, akaamua kuomba kuwapiga upofu. Ikiwa aliweza kuwapiga upofu na wakapigwa upofu kweli, na wakajikuta wameenda kunasa pasipo kutegemea, basi amini kwamba Roho wa Mungu akiwa hayuko ndani yako, ni rahisi pia na wewe kupigwa upofu. Unaweza ukapigwa upofu ukajikuta yale unayotamani kuyafanya huyafanyi, lakini unakuta kuna mengine tu unayafanya. Kwa mwisho wa siku unakuta leo kuna kucha unalia. Tukikuuliza unalia nini? Kwa sababu unasema kuna vitu navitamani lakini sivipati. Kwa nini? Kumbe kwenye hatua moja umepigwa upofu, macho yako hayaoni vizuri, hayaoni kisawasawa, hayaoni fursa, hayaoni mpenyo. Kwa hiyo anazungumza Roho wa Bwana kikaa ndani yako, wewe mwenyewe ambaye Roho wa Bwana amekaa ndani yako, unaweza ukawa na uwezo wa kutamka hata kwa yule mwingine ambaye hawezi kuona, ukatamka na akaona. Lakini utakapotamka na ili aone, cha msingi lazima akubali connection. Na ndio maana wakati mwingine nimeshuhudia, wakati mwingine tumekuwa tukiomba na sisi tunaomba, nafikiri hata ndani ya group hili na ndani ya huduma hii na ndani ya madhabahu hii tumekuwa tukiomba hivi. Wakati mwingine utasema najiconnect na maombi haya, najiunganisha na nguvu hii. Sasa unapojiunganisha, manake unachota kilicho upande mmoja, unakihamishia upande wa kwako. Unakichota kile kinachoombewa, unakihamishia kwenye maisha ya kwako, unakihamishia kwenye hatua ya kwako ya maisha ama hatua ya kwako ya utumishi, unajiungamanisha. Sasa maana yake ikiwa yule anayeombea ana Roho wa Mungu yuko ndani yake, sasa ninapojiconnect, maana yake nakubali na mimi Roho wa Mungu akae ndani yangu. Sasa nikikubali Roho wa Mungu akae ndani yangu, amini kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu na mimi ninaweza nikaanza kufunguka, na mimi ninaweza nikaanza kuviona, maana Mungu amekaa ndani yangu, Roho wa Mungu amekaa ndani yangu. Lakini pale mwishoni anasema kuwaacha huru waliosetwa, kuwaacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Mwanzo ile sura ya 41 unaona namna ambavyo uzuri wa kukaa na Roho wa Bwana ama kukaa na Mungu ndani inakuwa ni jambo la baraka sana, inakuwa ni jambo la baraka sana. Ile Mwanzo ile sura ya 41, naamini wengine tulishaandika, nilisema hapo ule mstari wa 37, Biblia inasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia, Watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Ukisoma kuanzia 16 unaona namna ambavyo alikuwa na tafsiri ndoto, lakini hakuwa na tafsiri kwa uweza wa kwake. Kuna roho iliyokuwa ndani yake iliyokuwa inamsaidia kutafsiri ndoto. Iko roho iliyokuwa imekaa ndani ya Yusufu na alijitahidi kuilinda. Ukisoma huko mistari ya mwanzo. Sasa Farao alipopata mtihani mgumu wa kupita kwenye ile ndoto ngumu, nafikiri wengi tunasoma Biblia na ukisoma unaweza ukaelewa sura hii ya 41 mistari ya mwanzo, unaona namna ambavyo akaita wataalamu ili wamsaidie kutafsiri, wakashindwa. Akaita wasomi ili wamsaidie kutafsiri, wakashindwa. Lakini akakumbukwa mtu mmoja ambaye ni Yusufu, yuko gerezani. Nilikuwa nasoma mistari ya mwanzo, anasema alipoitwa akapelekwa haraka ili akaenda kunyolewa. Maana yake inawezekana alipokuwa gerezani nywele zilikuwa si nzuri, akapelekwa akaenda kunyolewa, akavalishwa mavazi vizuri, akapendeza, akapelekwa mbele ya Farao. Alivyopelekwa mbele ya Farao, na alisema maneno fulani Yusufu, akasema si mimi bali Roho wa Mungu aliye ndani yangu anaenda kufunua kwa ajili yako Farao. Sasa anapofunua ndipo Farao anaona namna ambavyo hajapata kuona kwa wengine, anaona kitu cha tofauti kabisa kwa wengine hajaona, lakini kwa Yusufu amekiona. Na ndio maana anaanza kusema, anasema neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu? Kitu ambacho natamani ukiangalia naposema mwenye roho wa Mungu, mwenye roho ya Mungu ndani yake. Kumbuka nimezungumza, nimesema uzuri wa roho wa Mungu kukaa ndani yako. Uzuri wa roho wa Mungu kukaa ndani yako. Kumbe roho wa Mungu akikaa ndani yako, si tu kuwatangazia wale waliofungwa. Usishangae, maana hata Farao aliletewa ndoto ambayo ilikuwa imemfunga kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana hakuweza kuelewa tafsiri. Alifungwa, akafikiri labda wasomi na wataalamu watamfungulia, lakini wakashindwa. Sio kwamba alikuwa hana macho, alikuwa na macho, lakini namna ya kuielewa ile ndoto, sio kwamba alikuwa hana ufahamu, alikuwa na ufahamu. Sikiliza, kuna mahali pengine pamoja na ufahamu wako ulio nao, unapaswa kumheshimu Mungu, unapaswa kumwachia Mungu, unapaswa kwenda mbele za Mungu kwa kusarenda kwamba Mungu, siwezi peke yangu. Ni kweli, kama ni kusoma nimesoma, kama ni uwezo ninao, kama ni uchumi uko vizuri, lakini mahali hapa nimefika siwezi peke yangu. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, mahali hapa nimefika sio mimi bali ni wewe. Mahali hapa nimefika sio mimi bali ni wewe. Anazungumza sema hata kupata kibali sio mimi bali ni wewe. Ni wewe Mungu, ni wewe, si mimi, ni wewe. Sasa Yusufu anaanza kuzungumza, anasema anamwambia Farao, anamwambia jitahidi sana. Ndoto hii inamaanisha 1, 2, 3. Masuke yaliyoshiba kumeza masuke ambayo masuke yaliyo na njaa yanameza masuke ambayo yamenenepa, na ng'ombe walionenepa wanamezwa na ng'ombe waliokonda. Maana yake kuna miaka 7 ya shibe, lakini kuna miaka 7 ya njaa inakuja. Kwa hiyo hamwambii kwamba mimi ninaweza nikakusaidia kukusanya chakula. Anasema tafuta mtu, Tafuta mtu mwenye hekima, mwenye uwezo wa kukusanya. Tafuta mtu, tafuta mtu. Farao anasema ni kweli umezungumza vema. Ni kweli umezungumza vema. Inawezekana kuna watu wengine walianza kujipigia kura kwamba kwa kuwa Farao ameambiwa tafuta mtu mmoja mwenye hekima, labda tutachaguliwa sisi. Lakini Farao anapiga picha, anarudisha nyuma, anaanza kufikiria nakuta mbona hawa ni wale wale walioshindwa kutafsiri hii ndoto, si bora huyu huyu aliyetafsiri nimpe kazi huyu huyu, sitaki kumpa mtu mwingine. Sasa anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu? Mtu mwenye roho wa Mungu. Sikiliza mpendwa, roho wa Mungu akae ndani yako ndani ya mwezi unaoenda nao wa 12 kwa jina la Yesu. Kwa sababu roho wa Mungu akikaa ndani yako utaenda kufanyika msaada kwa ajili ya mambo mengine yaliyoshindikana kwa ajili ya wengine. Uko kwenye kampuni, tamani roho wa Mungu akae ndani yako, wewe ndo ufanyike msaada. Uko kwenye biashara, tamani roho wa Mungu akae ndani yako. Uko kwenye kanisa, tamani roho wa Mungu akae ndani yako. Uko kwenye familia, tamani roho wa Mungu akae ndani yako. Roho wa Mungu akikaa ndani yako, sikiliza mpendwa, hata kama kuna wakati wanakukataa, lakini kuna wakati watakutafuta wenyewe kwa jina la Yesu. Na kwa nini watakutafuta? Kwa sababu kuna roho wa Mungu yuko ndani yako, na wao wamefungwa mahali, wanahitaji wafunguliwe, na wao wamekamatwa mahali, wanahitaji wavushwe, watoke hatua moja waende hatua nyingine. Watakuhitaji wewe uliye na roho wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata kama ni kwenye huduma yako, hata kama ni kanisani kwako, mpendwa, tamani roho wa Mungu akae ndani yako. Usitake tu roho wa Mungu akae kwa pasta wako. Wakati mwingine huwa ninazungumza vibaya, huwa nazungumza vibaya na naamini wakati mwingine huwa sieleweki vizuri, na ndio maana wakati mwingine huwa nasisitiza. Na asante Tiko, unawahimiza watu kuomba. Sio kwamba una uwezo wa kuwaombea, una uwezo wa kuwaombea, lakini unawahimiza waombe. Wakati mwingine huwa ninawaambia sio kwamba sina uwezo wa kuwaombea, nina uwezo wa kuwaombea. Hivi leo kuna mtu mmoja ananipigia simu kutoka Arusha, kutoka Moshi, anapiga simu, ana mgonjwa wake anapigwa na mapepo, anahitaji mgonjwa wake asafiri aje akae kwangu. Amepewa namba na watu. Akikaa ndani yako mpendwa, una uwezo wa kutangaza kwa wengine, una uwezo wa kuwasaidia wengine, una uwezo wa kuwasaidia wengine, na wengine wakatoka hatua moja wakaenda hatua nyingine. Maombi yangu tunapomaliza mwezi huu wa 11, na mimi ninashukuru Mungu amenipa neema hii ya kusimama madhabahuni mwishoni mwa mwezi wa 11. Ni maombi yangu kwa baraka za kikuhani, kwa baraka za Mungu, kwa mbaraka wa Mungu mwenyewe ambao aliuachilia. Na mimi ninasema Roho wa Bwana akae ndani yako kwa jina la Yesu. Usisite kuyatamkia hata yale ambayo mengine yalionekana magumu kwako, yatamkie kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu amekaa ndani yako. Usisite kutamka, hata kama kuna vitu havikukaa sawa huku nyuma, vitamkie kwa jina la Yesu. Unapoenda mwezi wa 12, vitamkie kwa jina la Yesu. Lakini ukihakikisha Roho wa Mungu amekaa ndani yako, Roho wa Mungu yuko ndani yako, amekaa kisawasawa ndani yako, unaamini hata kama kuna mahali nilifungwa, naenda kufunguliwa, naenda kufunguliwa kwa jina la Yesu, naenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali nilipigwa upofu, ninaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Ninaenda kutiwa macho ya nuruni, ninaenda kutiwa macho ya nyama, yanaenda kusafishwa, lazima nione vizuri. Macho ya rohoni yanaenda kusafishwa, lazima nione vizuri. Hata kama kuna mahali palikuwa na giza, lilikuwa limenifunika, nilikuwa sioni, lazima nuru ing'ae kwangu nipate kuona vizuri kwa jina la Yesu. Kwa hata kama kuna upofu ulikuwa umeachiliwa kwako, Kataa hiyo roho ya upofu kwa jina la Yesu, maana roho wa Bwana yuko ndani yako. Hata kama kwenye kazi yako kulikuwa na upofu fulani ulikuwa umepigwa, usianze kufikiria nani alipiga huu upofu, usianze kufikiria nani alinipiga upofu. Fikiria namna ya kusafisha kwa jina la Yesu. Fikiria namna ya kutiwa nuru kwa jina la Yesu. Fikiria namna ya kusafishwa kwa jina la Yesu. Usianze kufikiria nani alinifunga. Inawezekana kuna mahali adui alikufunga tu, na adui siku zote ni kupambana na wewe. Adui huwa hataki ufanikiwe, kwa anatamani tu kukuzuia, na ndio maana anaweka vikwazo, anaweka vigingi. Yusufu haikuwa rahisi pamoja na roho wa Mungu, lakini bado alipelekwa jela. Lakini kwa kuwa alikuwa na roho wa Mungu akaingia naye ndani, akasema, Mungu, iko siku nitatoka na huyu roho wa Mungu. Nimetiwa tu gerezani, lakini iko siku nitatoka na huyu roho wa Mungu. Hey, hata kama na wewe kuna mahali wanakutupa, hata kama ni kanisani kwako kuna mahali wanakutupa, ni madhabahuni kwako kuna mahali wanakutupa, ni ofisini kwako kuna mahali wanakutupa, ni kazini kwako kuna mahali wanakutupa, ni kwenye biashara yako kuna mahali unatupwa. Sikiliza mpendwa, siku moja utoke kwa jina la Yesu. Siku moja utoke na ukiwa na huyo huyo roho wa Mungu ambaye wamekutupa pamoja naye, utatoka naye. Alafu watasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu aliyekaa ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi? Tupate wapi? Na mimi ni maombi yangu mwezi huu wa 12, waseme tupate wapi? Waseme tupate wapi? Kama ni kwenye huduma yako waseme tupate wapi? Tupate wapi? Tupate wapi? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye ana roho wa Mungu? Tupate wapi? Tupate wapi? Tunao watu wengi, lakini sio wote wana roho wa Mungu. Sisi tunawataka wenye roho wa Mungu. Hawa wenye roho wa Mungu tuwapate wapi? Sio wengi sana, na hatuwezi tukawapata wengi kivile. Hatuwezi tukawapata wengi kivile. Inawezekana kawa mmoja, wakawa wawili, wakawa watatu, wakawa wanne. Tamani mahali ulipoketi, kama ni kwenye familia yako, kama ni kwenye ndoa yako, kama ni kwenye mahusiano yako, kama ni kwenye kazi yako, kama ni kwenye kampuni lako, kama ni kwenye biashara yako, kama ni kwenye huduma yako, kama ni kwenye kazi yako, uwe ni wewe peke yako. Hata kama watakuwa ni mmoja, uwe ni wewe. Hata kama watakuwa ni wawili, uwe ni mmoja wapo ya ambao roho wa Mungu amekaa ndani yake. Hata kama ni kanisani kwako, hata kama ni wengi, lakini na wewe uwe mmoja wapo. Hata kama hawapo, wewe uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu sana, na Mungu akuwezeshe, na Mungu akutie nguvu. Nimesema mimi sio mwalimu sana kivile, ndio wakati mwingine Mungu ananitumia kama mwalimu. Bwana zikufunike na kukutunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu asante kwa ajili ya neema hii na kibali hiki. Ninakutukuza mno Bwana. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Nakushukuru Bwana, si kwa uwezo wangu wala kwa uwezo wa huyu mtumishi aliyesikiliza ibada hii na kufuatilia ibada hii, si kwa uwezo wake Bwana, bali ni kwa neema tu Jehova Shama. Na wewe Mungu unasema mtakapofanya yote semeni tu watumwa tusio na faida mbele zako. Roho Mtakatifu, nami Bwana jioni ya leo na majira haya ninawaleta watumishi wako hawa mikononi mwako, mahali popote walipo wamejiungamanisha na ibada hii. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Roho Mtakatifu ukae ndani ya kila mmoja, e Bwana. E Mungu, siku moja waseme tupate wapi mtu kama huyu Jehova, lakini si tu mwenye umaarufu wake, bali mwenye roho wa Mungu, mwenye roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Ni maombi yetu e Bwana, tunapoenda mwezi wa 12, Roho wa Mungu kae ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi maadui wametutamkia nini, wamezungumza nini kwa ajili yetu. Yamkini wametamka ajali, yamkini wametamka misiba, yamkini wametamka magonjwa, yamkini wametamka vitu mbalimbali. E Bwana, wametamka mauti, wametamka kufirisika, wametamka kushindwa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, sisi Mungu tunahitaji Roho wako akae juu yetu na akae ndani yetu e Bwana, maana tunajua Roho wako akikaa ndani yetu tutashinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Tutashinda zaidi ya kushinda e Bwana. Vyote walivyotamani vitokee kwetu havitatokea kwa jina la Yesu, havitatokea e Bwana, maana Roho wa Mungu uko ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana Mungu wetu na Baba yetu, yamkini Mungu kuna mahali tunakuwa tumefungwa. Yesu tusaidie tufunguke e Bwana, na tutakapofunguka tutawafungua na wengine pia katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, fuatilia hatua zetu e Mungu, fuatilia hatua zetu Mfalme, ziwe ni za kiutumishi, ziwe ni za kiuchumi, ziwe ni za kiroho. Fuatilia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo e Bwana, popote ambapo Mungu yamkini shetani ametamani kutufunga e Bwana, tunaenda kujifungua, maana Roho wa Mungu yuko ndani yetu na hatutafungwa tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahitaji neema yako e Bwana, fungua na hatua zetu katika jina la Yesu Kristo, ambazo yamkini tumetamani kufungiwa na adui ametamani kutufungia hatua zetu. Sisi tunatamani kufunguliwa, hatua zetu zifunguliwe, huduma yetu zizidi kufunguliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ili Mungu kwenye familia zetu waseme tupate wapi mtu kama huyu. E Bwana, kwenye kazi zetu waseme tupate wapi mtu kama huyu mwenye Roho wa Mungu. E Bwana wa vita, Jehova Shama, ndani ya mwezi wa 12 Roho wa Bwana uwe juu yetu, Roho wa Bwana ukae upande wetu, Roho wa Bwana ukae pamoja na sisi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, neema yako Kristo iliyo kuu iendelee kutufunika na kututunza katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya neema hii na kibali hiki Jehova. Ninakutukuza na kubariki na kuinua katika jina la Yesu. Amen.